Siku ya furaha kwa upande wa Young Africans baada ya kuamka na surprise kubwa kutokana na kutoka kwa viongozi wao, surprise ya kumtambulisha mchezaji ambaye alitambulishwa kwa wapinzani wao. Hapa namzungumzia Selemani Mwalimu. Tunamwona hapa Captain Kizinga, furaha alionayo, vibe. Hello, unaimbaje? Unaimbaje?
Oh, Sele, mbona kama unalana Sele, oh, mitungi mishisha mibange Selemani ilujigu Selemani we Sele, Selemani we Sele, pesa ziko benki, ziko benki.
Pesa
Na niwaambie Salome, timu zozote zinazoshiriki ligi kuu, ukisikia kuna mchezaji Simba wanamuhitaji na unajua kabisa taarifa walioitoa pesa ziko benki, nenda na pesa mfukoni, unachukua haraka mali.
Unawawai tu.
Unafika unachukua mali, pesa iko benki.
Kapteni, tuanzie hapa. Hii taarifa mimi kwangu imekuwa ni surprise. Kwa upande wako kapteni, hili ulilitarajia?
Kwanza niwapongeze sana viongozi wa Young Africans, niipongeze sana idara ya habari. Kwanza viongozi wa Yanga kwa kuweza kumdhibiti Ali Shaban Kamwe,
Viongozi wa Yanga
kwa kuweza kumdhibiti Ali alishawahi kukwambia friji lake alifanya.
Gandisha.
Sasa kama viongozi wa Yanga wameweza kulizuia friji la Ali na limeshindwa kugandisha, nyinyi mlikuwa muangalie vizuri, Ali alikuwa anakwenda kusema ujue.
Sasa hivi linagandisha.
Yaani hata kusema anarudia. Akasema bana, kuna mchezaji wetu anafanya mazoezi kwenye timu nyingi.
Timu yao.
Halafu na wao hawajui. Yes. Kwa hiyo tuwapongeze kwa namna ambavyo wameingia na supplies ya msimu huu, usiri wa hali ya juu. Klabu kubwa zinahitaji kufanya hivyo kwa sababu tunaishi kwenye nchi ambayo ina fitina na vitu vingi. Kwa hiyo wameweza kufanikisha usajili, na yeyote asibeze usajili wa Selemani Mwalimu.
Yeyote
Asibeze usajili wa Selemani Mwalimu. Ni usajili bora katika sajili bora kuwahi kutokea. Kama Simba wao wanasema macho yote yaangalie pale. Hey, ilipitika figisu nyingi, walisema mengi hivi na hivi, watu wakaangalia kwenye skrini, maskini ya Mungu. Na waonea huruma sana mashabiki wa Simba.
Unaonea huruma sana kama captain wa mashabiki.
Mashabiki wa Simba. Yes, kwa sababu mashabiki wa Simba wanaishi kwenye dunia ya kudanganywa sana. Viongozi wa Simba kuna namna wanawakosea sana. Mimi niwaambie tu, kiongozi ambaye naona mwanga wa kuja kuwaokoa mashabiki ni Jayrutty.
Kiongozi?
Na Jayrutty ni miongoni mwa watu ambao ujio wake ni kama unapigwa vita. Jayrutty amechukua tuzo pale. Lakini umeona kwenye kurasa za Simba amepostiwa.
Tuzo ya nini?
Alipewa tuzo pale. Lakini licha ya hivyo, Jayrutty amekuja na mpango wa kutembeza bakuli.
Kupata X Factor.
Kupata X Factor. Lile ni bakuli la kijigitari Salome. Amekuja nalo, amekuja Jayrutty na mpango baada ya kuona pesa zilizoko benki hazitoki. Hazitoki benki, zimekaa tu benki.
Jayrutty ameona?
Jayrutty baada ya kuona pesa hazitoki benki, amekuja na mpango mkakati, mpango unaitwa bakuli la kijigitari ambalo mwana Simba atachangia shilingi 5,000 kwa lengo la kumpata mchezaji wanayemtaka. Ni 5,000 kwa maana Ukinunua jezi, jezi inauzwa bei gani?
Kununua jezi. 45,000.
Alafu hiyo inaongezeka ni nini?
Ile 5,000.
Maana yake ndo bakuli la kidigitali Jayrutty kaja nalo. Alitakiwa kusapotiwa na ukurasa wa klabu. Wao umeona klabu imemsapoti. Maana yake Jayrutty ndo tajiri ambaye yuko kwenye vita na ndo tajiri ambaye anakuja na mpango wa kuiokoa Simba, lakini amekutana na vita kubwa. Sawa. Kwa hiyo wana Simba wanatakiwa wamshikilie Jayrutty, wamshikilie na Mangungu. Hawa ndo waokozi wa timu yao. Lakini yule tajiri ambaye pesa zake ziko benki, Salome, tuongee ukweli. Tajiri juzi katoka kuzungumza, anasema ameingia hasara ya pesa takriban bilioni 100
kwa ajili ya Simba.
Kwa ajili ya Simba. Kama mtu ameingia hasara ya bilioni 100, wewe unaweza ukajiuliza wewe umefuata nini? Kama umeingia hasara ya bilioni 100 kwa sababu ya Simba, si uachane na Simba? Iache. Wewe umefuata nini? Maana yake ni kwamba wewe umekuja kwa lengo la kuendelea kuwavuruga. Kwa mimi niwaambie tu mashabiki wa Simba, Selemani Mwalimu tunaye na tunatamba naye. Na Waswahili Na tunatamba naye.
Mwalimu mnaye?
Na Waswahili wanasema kama huna pesa, mwanamke mzuri utaendelea kumuita shemeji.
Kama hauna pesa,
mwanamke mzuri utaendelea kumuita shemeji.
Kapteni, wameenda mbali zaidi, wanasema huu usajili sio mahitaji ya timu ya Young Africans bali ni usajili wa kisiasa, kwa sababu tayari pale mna washambuliaji wa kutosha ambao pia mmewaingiza kwenye dirisha hili. Mna Peter Shalulile, mna Sheikh yuko pale mwamba kabisa, mmemsajili pale, mnaye Clement Mzize pia kwenye kikosi chenu. Wanaona kama huu usajili ni kuwakomoa Simba na sio mahitaji ya timu.
Kwanza nataka niwaambie kitu kimoja. Msimu uliomalizika hatukuwa na kikosi kipana. Tulikuwa na kikosi ambacho kilikuwa sio kipana, tuliweza kuchukua ubingwa. Lakini kwa sasa benchi la ufundi, viongozi wa Young Africans, target ni kuhakikisha tunakuwa na kikosi kipana. Kwa hiyo bado kikosi kipana kinaendelea kuongezwa na tayari tumeruhusiwa kuwa na wachezaji 40. Kwa hiyo wewe ambaye unaona haikuwa sawa kumchukua Selemani Mwalimu, tukupe pole kwa sababu unaleta ushauri kwa watu ambao hawahitaji ushauri.
Unaleta ushauri?
Unaleta ushauri kwa watu ambao hawahitaji ushauri.
Wanajua wanachokifanya.
Wanajua wanachokifanya. Yaani wewe unatoka hapa sasa hivi unakwenda kumshauri kiziwi, unakwenda kumshauri bubu, unakwenda kumshauri kipofu ambaye haoni, hasikii, hakuelewi, unakwenda kumshauri kuhusiana na kile ambacho anachotaka yeye kwenda kukifanya. Utaonekana wewe ndio mwenda wazimu. Kwa hiyo Selemani Mwalimu amekuja wakati sahihi. Niwapongeze viongozi wa Yanga kwa umafia mkubwa ambao wamekwenda kuufanya. Yaani unakwenda katika timu ya mtu, kuna mchezaji wako anafanya mazoezi pale, na unafika wewe unamchukua na walinzi wapo, walinzi wanashindwa kufanya chochote. Yaani unafika unamkwapua Selemani Mwalimu, unaondoka naye. Kwa hiyo niwaambie tu, kama itawapendeza mashabiki, wamtimue tajiri, wawatimue na wale walinzi.
Unawapa ushauri.
Nawapa ushauri. Wale walinzi waliokuwa wanalinda pale Zanzibar, wanalinda mageti, waende wakawatimue, kwa sababu Selemani Mwalimu amepita pale pale getini. Yanga tumepita pale, tumechukua mali, tumeondoka nayo. Na mchezaji kaenda Salamanda, kakalia sofa lile pale jeupe, kasaini, kaondoka. Kwa hiyo kuna kitu wanatakiwa viongozi wa Simba wajitokeze hadharani, waite presi, wawajibu mashabiki wao. Na nikwambie Salome, tunakwenda kucheza mchezo wetu na wao kesho. Tegemea kuona machafuko kama watapasuka.
Tegemea kuona
machafuko zaidi ya haya.
Kule Zanzibar kuna goli la Selemani Mwalimu lilifunga dhidi yenu. Vipi? Lile lilikuwa ni goli sio goli?
Lilikuwa goli halali. Na ilikuwa goli halali. Na niwaambie bodi ya ligi. Niwaambie bodi ya ligi. Tuko tayari mimi na mashabiki wenzangu kwenda bodi ya ligi kudai goli la Selemani Mwalimu.
Mko tayari?
Kwenda bodi ya ligi kudai goli la Selemani Mwalimu. Anatakiwa kupewa goli lake Selemani Mwalimu. Tunaomba kabisa goli halali la Selemani Mwalimu, anatakiwa apewe goli lake. Tuko tayari kulipigania goli la Selemani Mwalimu, apewe goli lake, ni goli halali.
Kapteni, wanasema Selemani Mwalimu ni kama Simba sasa wanamuita sasa hivi ni msaliti. Kama ameweza kuwasaliti Simba mwingi mashaka, anaweza kufanya hivyo kwenu pia kama dau la pesa likipanda.
Kwanza kitu ambacho mimi nataka niwaambie tu, waombe tu Selemani Mwalimu ajitokeze hadharani, awaeleze ukweli wa Tanzania na wana Simba. Awaambie, unajua Salome, kuna vitu lazima tuviangalie. Viongozi wa Simba hawataki kwenda kujifunza kwa Yanga. Kama timu mbalimbali zinakwenda kupata elimu na darasa la kutosha pale Young Africans, kwa nini nyewe viongozi wa Simba msiende kujifunza? Kwa nini nasema kujifunza? Kwa sababu Simba viongozi wengi ni waongo. Unapokwenda kumfuata mchezaji na maneno matupu na kuwaambia watu kwamba tayari tumeshamchukua na kumtambulisha mbele ya umma, maana yake kwenda kumtambulisha mbele ya umma, maana yake umeshamaliza. Sasa kwa nini viongozi wa Simba wanamtambulisha mchezaji bila kutoa hela? Maana yake mlienda na maneno matupu. Taarifa nilizonazo inasemekana Selemani Mwalimu ndo amejilipia.
Okay. Amejilipia Wydad.
Amejilipia Wydad na wakamwambia kwamba wewe lipa.
Mmewahi kulipa.
Kwamba Selemani Mwalimu amekwenda amelipa fedha, Simba wakamwambia njoo, ukifika hapa tunamaliza. Kaenda pale ofisi za tajiri kakuta zimefungwa. Kupiga simu tajiri anamwambia fedha ziko benki. Subiri niende benki nikachukue mzigo nikupe. Kwenda benki huduma mtandao unasumbua.
NMB inasumbua.
Mtandao wa NMB unasumbua. Kwa hiyo karudi, kurudi Hersi akapita naye kama kipanga. Wewe unasemaje?
Kapteni, kuna taarifa nimeiona hapa, yani ni kama Yanga sasa msimu huu kuna bomu mnalisuka. Mi mwenyewe nashindwa kuwaelewa. Yanga mnataka nini?
Nashindwa kuelewa.
Mmemshusha Shalulile?
Nashindwa kuelewa.
Nashindwa kuelewa. Hii ameandika Ansi Rafael leo, anasema Fei na Yanga, Yanga na Fei. Kuna vitu vichache sana vimebaki. Wananchi, likumbukeni jina la Fei Toto.
Huku wenzenu wanachangisha pesa kwa ajili ya X Factors na wanadai wanamtaka nani?
Fei.
Faisal. Na inasemekana nyie tena na Fei mambo yapo karibu zaidi yao. Mnataka nini msimu huu, kapteni?
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
Hii ni roho mbaya.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Kama kuna mtu anazungumzia kuhusu Fei anamkosea heshima. Kuna namna viongozi wa Simba wanataka kumkosea heshima Fei. Faisal hasajiliwi kwa pesa za mchango. Pesa za kibubu, pesa za bakuli, uende ukamchukue Fei. Come on, unamkosea heshima. Kwa hiyo wanatakiwa wajue waendelee kusalia na Victor Osimhen wa Buza kwa sababu ndo size yao. Kwa hiyo mimi niwaambie tu Fei la Sufi, Faisal, muda utaongea. Muda utaongea. Mwacheni Fei atulie kwanza, muda utaongea. Yes.
Asante Captain.
Asante pia, nashukuru.